Mambo vipi?
Bwana, poa sana tu.
Habari za siku?
Ase fresh kabisa. Niko
Umekuwa mtu adimu sana, uonekani kabisa.
mwanangu, si unajua tena mbishe nini tunahangaikia huku na kule, mambo yanakuwa fresh, si unajua tena.
Okay.
Ndugu yangu.
Kwa wale ambao labda wanasikilizaga movie zako lakini pia hawajafahamu kuwa leo niko na fulani, unaweza ukajitambulisha kidogo?
Yo, this is DJ Six Fingers Bablinho. Wanajua wakisikia tu hiyo Bablinho wanajua huyu mnyama mwenyewe. DJ Six Fingers hapa. Baba la baba.
Okay.
Yeah.
Kwa nini unajiita DJ Six Fingers?
Yeah, ni kwa sababu nina vidole sita kwenye mkono wangu as you see. Kwa hiyo hii najaribu ku proud kwamba yeah, ni kitu kizuri ninacho.
Kuna kale ka intro ketu kale kabla movie ijaanza lazima tuanze nako, tuwagusie kidogo.
Eyo, hii hapa tena ni sauti ya DJ Six Fingers kwenye mitambo kama kawaida, falme la kwanza lenye vidole sita Tanzania. Nikukaribisha tena kwa mara nyingine katika picha safi smart bomba kabisa ya ukweli. Hii hapa tena. Twende nami mwanzo mpaka mwisho, nikupeleke China moja kwa moja. Vitu kama hivyo.
Hatari sana. Kama alivyokuambia ni DJ Six Fingers. Tungependa cha kwanza kabisa tufahamu safari yako, uligunduaje kuwa una kipaji cha kutranslate movie kutoka katika lugha za kigeni kuja katika lugha ya Kiswahili?
Ya, nafikiri kwamba ni inspiration ambayo tunaipata kwa wakubwa ambao wametangulia. Nilikuwa mpenzi wa kuangalia movie miaka ya nyuma, mwaka 2000, 2001, 2002 walikuwepo ma DJ wakali ambao walikuwa hapa Arusha wanafanya vizuri, kwa hiyo nikawa na wanani inspire. Kwa hiyo nafikiri ilipofika 2003 mwishoni mwishoni, na mimi ndo nilianza kutafsiri kwenye mabanda ya video. Ya, ni kitambo kidogo, kiangalia hapo kuna kama 21 hapo, miaka zaidi ya 21 ambayo nimekuwa kwenye hii industry. Kwa hiyo nikawa tayari nimeanza kutafsiri miaka hiyo kwenye mabanda ya video. Unaenda kwenye banda hili unatafsiri, kesho uko kwenye banda lile, ya hivyo yani. Kwa hiyo niligundua nina kipaji hicho cha kufanya hivyo baada ya kuwa nimewasikiliza wale ambao walikuwa wanafanya hii kazi, nikaona mbona naweza. Kwa hiyo nikawa nimeingia moja kwa moja rasmi kwenye kutafsiri. Wakati ule ma DJ walikuwepo wenye umri mdogo kama ambao nilikuwa nao, ambao pia walinifanya nikawa na chachu ya kufanya hivyo. Alikuwepo DJ Master, alikuwa nafanya naye, alikuwa mdogo na yeye alikuwa DJ, lakini alikuwa ndo mshikaji wangu wa karibu kwa wakati huo. Lakini walikuwepo ma DJ wanaitwa kina Kihereni. Alikuwepo Kihereni mdogo na mkubwa, wote wawili. Nafikiri kwa wale wa zamani zaidi wanaweza kugundua hao ndo walikuwa ma DJ wenye umri mdogo kwa kipindi hicho. Kwa hivyo hao walini inspire kuona kwamba kwa umri wangu huu pia naweza nikatranslate, na hapo ndo nilipoanza kufanya hii kazi rasmi.
Hapo ulikuwa na umri gani?
Hapo nafikiri nilikuwa na kama miaka 14, 14, 15. Yeah. Kwa hiyo
Familia ilichukuliaje?
kwanza familia ilikuwa noma, ni so unajua kwamba familia yangu ni watu wa dini kidogo, mambo ya Uislamu mwingi, si unajua eh? Kwa hiyo hawakuchukulia vizuri mwanzoni, kwamba haikuchukuliwa kwamba inaweza ikawa kazi, inaweza ikakufikisha mahali. Umeona eh? Kwa hiyo tukaendelea kufanya kiwiziwizi hivyo hivyo, watake wasitake.
Okay.
Kwa hiyo ikawa hivyo.
Wakati huo Six Fingers alikuwa amemaliza masomo au ilibidi uachane na masomo kwa ajili ya kwenda kujitafuta kwenye masuala ya DJ?
Ya, mimi kwanza kuna kitu ambacho watu wengi huwa hawajui. Mimi ni mojawapo kati ya magenius. Kusikia mtu ni genius ujue ni mtu ambaye anaweza akafanya kitu ambacho watu wengine hawajatarajia. Kwenye maisha yangu mimi nimesoma mpaka darasa la pili, yani darasa la kwanza na la pili. Baada ya hapo nilianza kujifunza kusoma na kuandika peke yangu mwenyewe kabisa, kusoma na kuandika. Kuna watu wanaamini mimi labda nina diploma au nina madegree ya kutosha. Nimeshawahi kukuta watu wanabishana, wewe ungekuwa na elimu kama ya DJ6 wewe ungetusumbua sana. Lakini ukweli ni huu kwamba mimi nina knowledge ambayo kuna watu wengi sana wanasema huyu mtu ni genius. Wako ambao walinitabiria huo genius tangu waliponifahamu. Wakina mzee Richard Mabala, nishawahi kufanya naye kazi na anasema yeye mwenyewe anakiri kwamba huyu mtu ni genius kulingana na nimejifunza kusoma na kuandika peke yangu bila kufundishwa na mtu. Sababu ukisema darasa la kwanza na la pili wewe mwenyewe unaelewa kwa kipindi hicho.
Richard Mabala, unamwongelea Mabala the Farmer.
Mabala the Farmer. Ni mtu ambaye nimefanya naye kazi na ananielewa, ananijua vizuri. Anajua kile kichwa cha aina gani. Baada ya hapo nimejifunza Kiingereza kupitia movie hizi ambazo tunaangalia. Kwa hiyo Kiingereza Mimi nakisoma kwenye movie na natafsiri, na anakuja msomi yoyote anakaa pembeni hapo anaangalia anasema huyu msomi. Iko hivyo. Kwa hiyo hiyo ndo safari yangu ya elimu. Kuanzia hapo sijawahi kwenda English course, tuition wala wapi. Na I'm good. Yeah.
Okay. Umetugusia kidogo kuhusiana na Mabala the Farmer, mlikutana kutanaje pia? Na kitambo sana tuliishiaga kumsoma shuleni kitabu chake kile. Huyu jamaa yuko wapi siku hizi?
Mabala yuko Dar es Salaam na anakaa Arusha na Dar es Salaam. Arusha anakaa huku maeneo ya Ngaramtoni na mara nyingi anakuwa yuko huko. Mimi na Mabala tumekutana mwaka 2007. Wakati huo ilikuwa ni alitaka kuanzisha taasisi ya maendeleo ya vijana ambayo ilikuwa inaitwa Tamasha. Wakati anaanzisha Tamasha alihitaji vijana wenye ushawishi. Mojawapo kati ya vijana ambao walikuwa na ushawishi kwa Arusha ni DJ Six Fingers, mimi mwenyewe. Kwa hiyo alikuja tukafanya kikao na baadhi ya watu wengine ambao walikuwepo, tukakubaliana kuanzisha vituo vya vijana, kuwasaidia vijana kujitambua, kujua kupanga malengo na vitu vingine. Kwa hiyo tukaendesha warsha ya mwezi mzima hapa Arusha, na baadaye tukaanzisha vituo vya vijana kwenye kata zote za jiji la Arusha. Kwa wakati ule Arusha ilikuwa na kata 17. Kwa hiyo tukaanzisha vituo vya vijana kwenye kata 17 ambapo vijana wenyewe walikuwa wanajilipia na yani wanalipia vile vituo na wanakaa kwenda kushauriana namna gani wanaweza kupiga hatua kimaisha na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wakati Tamasha ikianzishwa, taasisi ya maendeleo ya vijana Arusha, na mimi nilikuwa ni mojawapo kati ya watu ambao walikaa kwenye kikao cha kwanza kabisa cha kuanzisha Tamasha hapa Arusha na mzee Richard Mabala. Yeah. Kwa hiyo hivyo ndo nilivyokutana na Mabala, na baadaye tukafanya naye kazi na taasisi mbalimbali nyingi tu, kiwepo Mkombozi, kulikuwa kuna CCR Caucus for Children's Right ambayo ilianzishwa 2009. Nikishiriki kwenye utafiti wa haki za watoto, nikishiriki pia kwenye kuelimisha watu kuhusu haki na wajibu wa watoto kwenye nchi nzima ya Tanzania. Pia nikapata nafasi ya kuzunguka kwenye shule za sekondari zote za nchi hii ya Tanzania kupitia Richard Mabala.
Six Fingers anapiga zaidi movie za Kichina pia kama sikosei. Ni kwa nini umeegemea upande huo?
Ya, labda tu kuna kitu ambacho watu wengi hawakijui na inabidi leo wakijue, iwe kama exclusive kama mnavyosema wenyewe. Mimi wakati naanza kurekodi, acha kutafsiri, kurekodi 2013 nilikuwa napiga movie za Kikorea, love story, na watu walinielewa sana na kila mtu alikuwa anaomba nisitoke hapo. Baada ya hapo ndo wakati huo tumeianzisha Arusha DJs. Baada ya hapo nilipohamia Dar es Salaam niliendelea na protocol yangu hiyo ya kutafsiri movie za Kikorea, love story. Lakini baadaye niliona kuna vijana ambao wanaanza kutafsiri na naona wana talent. Nilikuja Arusha nikachukua DJ Skills na DJ Alkani. Na nilipofika Dar es Salaam kila mtu nilikuwa nampima kwa wakati wake, ni nani anaweza akafiti kwenye hii sehemu ambayo mimi nafanya ili apate nafasi zaidi. Nilimuona Skills alikuwa na uwezo mkubwa. Nilikuwa na tafsiri movie moja ya Kikorea wakati huo ilikuwa Love Story, niliiacha episode 8. Kuanzia episode ya 9 aliendeleza yeye mpaka mwisho. Nikamwambia mdogo wangu, kuanzia leo usitafsiri movie ya aina nyingine yoyote na mimi sitagusa Korea tena. Kuanzia leo we baki hapa. Nikamwachia DJ Skills na nafikiri mpaka sasa ndo mfalme wa Korea wenyewe wanamuita, kwa sababu movie za Kikorea zinamjua yeye ni nani mpaka sasa hivi. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikawa naangalia ni wapi kwingine ambapo ninaweza nikafiti. Nikaingia Filipino nikafiti, lakini nikaona pia kuna vijana wengine wana uwezo pia. Nikawaita ambao wako Dar es Salaam. Nikakaa nao nikawaambia mimi nataka wewe nyie mtafsiri Filipino tu na msihame. Alikuwepo DJ Chris, alikuwepo Mkalidayo na Shiganga Professional. Hao wote nifanya nao kazi. Mimi nikamwambia nyie mnafiti zaidi hapa kwenye Filipino. Ingawa mimi nafiti na watu wanasema kwamba mimi nafaa nibaki hapo Filipino, lakini mimi naomba mbaki hapa, piga Filipino. Nikahamia sasa China. Nilipohamia kwenye China huku nikaona nimepata watu wengi zaidi ya Filipino ambao wananielewa, ambao unajua watu wengi target yao ni wamama ambao wako nyumbani. Lakini mimi target yangu ilikuwa ni watu ambao wako ofisini, wakae wakiwa hawana kazi, wanawezaje kuangalia movie? Ni movie gani ambazo zitawapendeza? Nikagundua movie za China ni nzuri sana. Mtu anatembea juu ya tawi la mti vizuri tu. Kwa hiyo hizo nimeona zinanifiti na watu wananikubali hapo, na mimi nawakubali sana, kwa sababu hiyo ni sehemu ambayo nikipita mimi Mtu mwingine inabidi asubiri.
Okay.
Yeah.
Kazi ya kutafsiri movie inalipa?
Kazi ya kutafsiri movie inalipa endapo utakuwa umejiweka kwenye namna ya kulipa. Pia unaweza kujiweka kwenye namna ya kupata umaarufu. Kwa hiyo itategemea wewe umechagua upande gani. Umechagua ufanye kama kazi itakayokuingizia kipato, au umefanya ili watu wakujue kwamba wewe ni DJ Six Finger au unatafsiri au unajua sana. Kwa hiyo inalipa.
Mpaka sasa tunaweza tukasema Six Fingers amepiga movie kama ngapi tangu aanze mpaka leo?
Da, sasa sina hesabu. Kiukweli nikienda kwenye za Kichina tu, kuna siku nilijaribu kuhesabu nikakuta nina kama 2000 na ushe za Kichina tu, ukiacha Korea ambazo nazo ni nyingi, ukiacha Filipino ambazo nazo ni nyingi. Kwa hiyo naweza kufikisha hata 10,000 ambazo nimetafsiri.
Ni vitu gani tunaweza tukasema DJ Six Fingers anajivunia au ni mafanikio aliyoyapata kutoka kwenye kutafsiri movie?
Ya, mimi nina mafanikio mengi tu ambayo yako mafanikio binafsi na yako mafanikio ya jumla. Nikiongelea kuhusu mafanikio binafsi, yale ambayo yanafahamika, mahitaji ya kawaida ambayo yanafahamika, yale yote mimi na yamudu kupitia kazi yangu ya kutafsiri. Na vijana wanasoma ambao ni sehemu mojawapo, lazima ujivunie vitu kama hivyo, na rasilimali ndogo ndogo za kawaida ambazo zipo, ambazo ni vitu vya kawaida tu, ni matunda ya uchapakazi ambayo tunasema mtu unakuwa nayo. Lakini mafanikio makubwa zaidi hasa kwa DJ Six Fingers ambayo mimi nasema ni mafanikio makubwa ni kuwa international. Ukiwa international maana yake umepiga hatua zaidi.
Okay.
Mimi wateja wangu wakubwa kwa sasa ni nchi za kigeni, Marekani, Uingereza, China kwenyewe, Canada. Siko unanielewa? Huko ndo nina wateja wengi kuliko. Mpaka mimi mwenyewe nashangaa wajui Kiingereza au ni nini. Lakini nakuja kugundua kwamba ni kuna ladha fulani wanaitaka kutoka kwangu, ambayo sasa wanaipata. Hii kwanza ni hatua kubwa sana unapokuwa international. Mpaka wengine huko wanatamani waje kuniona, tukuone live, wako wengi sana. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini pia jambo lingine ambalo ni hatua kwa DJ 6, ukiacha ubinafsi wa kuwa mimi ni DJ Six Fingers, mafanikio ya jumla ni kwamba mimi ni mwenyekiti wa watafsiri wote Tanzania. Ukimwona mtu yoyote anatafsiri kwa staili hiyo, basi mwenyekiti wake ni mimi. Akitaka kupata usajili wowote serikalini lazima apitie kwenye mikono yangu, lazima mimi nimwandikie barua. Hata kama anataka kwenda kuchukua mkopo wa serikali ule wa wasanii anaweza kuchukua, lakini lazima apitie kwangu nimwandikie barua, nimpitishe aende pale kama mwenyekiti. Lakini pia nimefanikiwa katika uongozi wangu sasa. Mafanikio sasa ni kwamba nimesababisha DJs kwa sasa wanaweza kusajiliwa serikalini kama watafsiri, kutambulika rasmi. Kwa hiyo ni katika zile harakati ambazo nimetoka Arusha kwenda kuzifanya Dar es Salaam na nikafanikiwa, mojawapo ni kama hiyo.
Hapa nyuma, miaka ya nyuma kidogo ilitokea ile kanyaga kanyaga ile na Bongo Movie. Vipi kwa upande mwingine iliathiri soko lenu la kutafsiri movie?
Kwa namna kidogo iliathiri soko la kutafsiri movie kwa sababu wateja wanavyoona vile zile kashikashi wanakuwa na wasiwasi. Na ukiangalia wateja wetu wengi sisi ma DJ ni wale wale wenye library. Kwa hiyo wanajua saa yoyote kinanuka. Elewa ile. Kwa hiyo inakuwa shida, lakini Mungu ni mwema kwa sababu tulifanikiwa kukaa na wale na viongozi wa serikali kuangalia wapi ni kuna shida, tatizo liko wapi. Kwa hiyo sisi tulifikisha maoni yetu kwao, wameyasikiliza, na sasa ndo hivi imetokea sasa DJ ukiwa na tafsiri unaweza kusajiliwa kupitia bodi ya filamu. Kwa hiyo lile lilikuwa ni tatizo ambalo lilipita, ni upepo ambao ulipita tu, na sasa mambo ni shwari.
Ningependa pia kufahamu kama Arusha DJs kama bado ipo, lakini pia last time tulifanya exclusive na Bab DJ. Bab DJ akatuambia kuwa DJ Mafi ndiye mtu alichangiaga Arusha DJ kuvunjika. Kwa upande wa Six Fingers, ili unaliongeleaje?
Ya, mimi nakumbuka wakati tunaiendesha Arusha DJs ilikuwa imeanzishiwa ndani ya ofisi za Full Respect Family. Yani kwake DJ Mafi ndo mahali ambapo ofisi yetu kama Arusha DJs ilikuwepo. Lengo lilikuwa kubwa. Baada ya kuwa tumefanya tour ya kuzunguka kwenye library na kuwaambia watu sasa sisi ni Arusha DJs, tunataka tufanye kazi na nyie kama Arusha DJs. Mapokeo yalivyokuwa makubwa, Mafi alitoa ushauri wake. Yale yalikuwa ni maoni yake tu ambayo yalivunja. Ingawaje tunasema maoni ya mtu yasikilizwe, Alafu mnajua namna gani mnaweza kuyahandle au kuyaacha au kuyachukua. Alisema kwa kuwa Full Respect Family ina jina kubwa kuliko Arusha DJs ambayo ndo tunaianzisha, mnaonaje tukatumia Full Respect Family badala ya Arusha DJs? So pale kulikuwa kuna watu ambao na yeye DJ Mafi labda hawapendani au wana bifu, manake kulikuwa kuna bifu za hapa na pale. Ndo ikawa mwisho wa Arusha DJs kuwepo kwa sababu ilivunjika. Ilivunjika, kulikuwa kuna pesa kidogo zilikuwa zimechangwa, tujajua aliondoka nazo nani. Zilichangwa na watu wa library. Pia zile yale makabrasha yote mimi ndo nilibaki nayo kwa sababu mimi ndo nilikuwa nafanya harakati zote za kuandikisha watu wa library. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo ni kweli alichangia kwa kutoa maoni, lakini kama yale maoni yangesikilizwa yakakataliwa kwa hoja, bado Arusha DJs ingekuwepo na ingefanya vizuri zaidi. Shida ilikuwa tu ni kwamba tayari kuna mtu fulani ana chuki na mtu fulani. Kwa hiyo ukileta kitu ambacho kinaonekana unataka kukifanya kuwa binafsi, watu wanaanza kuhesabu kabisa kwamba huyu anataka kututawala sisi. Lakini lengo lake ilikuwa ni kwamba okay, kwa kuwa tunaanzisha kitu kipya na tuna kitu ambacho kinafanya kazi muda mrefu, kwa nini tusikitumie hichi kinachofanya kazi muda mrefu? Sasa tayari wale wakajaji, okay, huyu jamaa mmeona mpango wake ni kutawala sisi. Kwa hiyo ile ikaharibu. Lakini tungeendelea na ile Arusha DJs ile na asiwe na mawazo yale, pengine leo tungekuwa mbali zaidi ya hapa tulipo. Pengine Arusha DJs ingekuwa ni kitu kingine. Na kitu kingine ambacho pia naweza kusema kilichangia kutokuwepo na ule umoja ni kuondoka kwangu, kwa sababu mimi ndo nilikuwa ni mtu ambaye kila wakati nahitaji kuwa connect watu. Huwezi kuamini nishai kuandaa tamasha la DJs hapa Arusha, likashindikana kwa sababu ya ushauri wa watu wakiwa wanawashauri wale DJ. Wakati ule kulikuwa kuna beef la DJ Mafi na Ali DJ. Mimi nikasema hii ni fursa ambayo inaweza kuwapatia pesa. Nilitafuta wadhamini ambao wanaweza kukalipa milioni moja moja kila mmoja kuingia ukumbini, ukumbi huu hapa ni Metropole. Na tayari ukumbi nilishapewa na wadhamini wako tayari, pesa iko mezani. Sasa ni wao tu kutangaza kwamba tarehe fulani ndio itakuwa siku ya mashindano. Ali DJ akawa tayari, mimi nasubiri hela niingie ukumbini. Mafi naye akawa tayari. Baada ya siku mbili akaniambia, bwana, mimi nimeona yule nitampa kichwa kama endapo nitashindana. Naona niache, sitaki. Kwa hiyo ikaishia hivyo. Kwa hiyo yani vitu ambavyo tu Arusha kulikuwa kuna ile bifu ya kitoto kitoto ambayo haiwezi kuleta faida. Light tungekuwa tunaibeba ile tuiweke kwenye faida kama jinsi nilivyokuwa nataka kuzipeleka hizo, pengine tungekuwa mbali zaidi na watu wangekuwa na mafanikio makubwa kuliko unavyowaona. Kwa hiyo iko hivyo.
Kwa bifu lenyewe hilo lilikuwa ni watu wanapiga movie live, wanatafsiri ile, alafu watu wanapiga kura nani mkali, au ilikuwaje?
Ilikuwa hivyo, lakini kulikuwa kuna fursa kwa sababu kwa kipindi kile wateja wa movie walikuwa ni wengi, wateja wa CD. Kwa hiyo tuliwapa fursa kwamba tengeneza movie yako ambayo utakuja kuitafsiri, tengeneza CD za kutosha, ndio tafsiri kipande kidogo, na hizo CD waambie watu zitakuwepo hapo nje, uza hata kama ni 1000. Na wewe tengeneza ya kwako tofauti na hiyo. Yaani tulikuwa tumekuja kibiashara zaidi, kwa sababu tungetaka mashindano, tungetaka watafsiri movie moja.
Okay.
Lakini ile tulikuwa tunafanya ili kuwatafutia kufanya biashara zaidi. Na mpango wetu ulikuwa ni kuzunguka nao Tanzania nzima, kuhakikisha wanazunguka Tanzania nzima. Hilo ndo lilikuwa lengo. Baada ya kushindikana tu na wale wadhamini wakaona hichi kitu hakitawezekana, kwa sababu watu wenyewe ambao tunasema ndio wanatangaza beef, kwa sababu walikuwa wanatukanana kwenye movie kabisa. Kila mtu anamsema mwenzake vibaya na wateja wanajua kabisa huyu kasemwa fulani. Sasa ile ilikuwa na manufaa ya kuleta pesa kwao. Hata yoyote angeshindwa kwenye yale mashindano kwamba nilishangiliwa mimi zaidi, yule tungemtengenezea namna ya kusema hamna kitu, alileta wahuni wake, na bado tukafanyaje? Tukaweka kitu kingine. Basi kipindi hiki inabidi tufanye karatu. Unaonaje? Ingekuwa inaleta taswira namna gani watu wanaweza kupata pesa. Lakini ile ikashindikana watu kupata pesa kwa sababu mmoja aliona nitampa kiki mwingine. Wakati ule kulikuwa hakuna haja ya kusema unampa kiki kwa sababu tayari yule naye alikuwa na watu wake, alikuwa tayari na soko lake. Umeshanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo iko hivyo.
Tumeshuhudia wasanii wakubwa Tanzania wakipiga hela refu sana kwenye upande wa live performance, kuandaa matamasha na vitu kama hivyo. Kwa upande wa DJs, hamjafikiria labda siku moja movie ambazo mnazitafsiri kwa njia ya kurekodi, pengine siku moja muandae tamasha na watu walipe viingilio pale, mtafsiri zile movie live na mpige mkwanja kama ilivyokuwa zamani?
Anyway, tumeshawahi kufanya. Tushawahi kufanya Dar es Salaam Da Live, ilikuwa mashindano ni kati ya Juma Khan na DJ Mafi. Na tulifanya organization, watu wakaingia vizuri sana Da Live pale, na lile tamasha likafanyika vizuri tu. Ushanielewa eh? Lakini pia sasa hivi tunavyoongea tuko kwenye harakati, kuna proposal ambazo nimeshaziandika zinaenda baadhi ya makampuni kuhusiana na hiyo live show kama unavyosema. Kuna sehemu moja iko pale Kisarawe inaitwa Kazi Mzumbwi. Nafikiri ni forest ambayo iko pale. Kwa hiyo tutakuwa tuna live performance, forest live performance ambayo inakuja soon, ambayo hiyo itashirikisha DJs wote kuanzia Arusha, walioko Dodoma, Singida, Mwanza na Dar es Salaam. Umeelewa eh? Ambayo hii sasa itawakusanya sehemu moja. Itakuwa ni live performance ambayo inaweza ikachukua siku 5. Na tuna wadau ambao tunawaandaa waje kwenye ile live performance. Lakini kama mwenyekiti naweza kuliongelea hili kwa upande mwingine. Wako ambao tayari wanafanya live performance sehemu mbalimbali. Kuna DJ anaitwa DJ Black ameenda kufanya live performance Ujerumani na alikuwa anatafsiri movie ya Kibongo kwa Kiingereza. So ikazua taharuki kubwa sana. Wale Wajerumani wakaomba kukaa na sisi DJs waone namna gani wanaweza kuandaa hizo live performance dunia nzima. Yaani unaweza kuchukua movie ya Kifaransa tukaitafsiri kwa Kiarabu tukafanya pale nini Dubai pale. Tukachukua movie ya Kichina tukaifanya kwa Kiingereza tukaifanya pale Uingereza. Sasa hiki ni kitu ambacho tayari kinafanya maandalizi, tunakifanyia maandalizi makubwa. Tutawachukua DJs, tutawapeleka kwenye tutawaweka sehemu moja kuwapa elimu namna gani unaweza kuifanya hii. Ni vitu ambavyo tayari vinaandaliwa na kampuni inaitwa Ajabu Ajabu. Kampuni ya Ajabu Ajabu ndio ambayo inafanya organization hiyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tayari viko kwenye mpango wetu.
Okay.
Yeah.
Okay, kwa sasa ni mipango gani sasa mmeweka kama wewe ukiwa ni mwenyekiti pia ambaye unawasimamia ma DJs Tanzania, una organize, unawakutanisha pia na kuweka mipango mizuri ambayo mtakuwa mnaendelea kufaidika na sanaa yenu. Plani ni zipi sasa kwa mwaka 2025?
Mwaka 2025 tunaomba Mungu kwanza uanze vizuri. Na katika mipango yetu ni kwamba tumeshaanza kufanya maandalizi ya namna gani kwanza DJs watapata life skills, yani watafundishwa stadi za maisha. Watu wanatakiwa kujitambua, wanatakiwa kujua we ni nani, unakwenda wapi kwa wakati gani, na wanatakiwa kufundishwa mafanikio ni nini, ili upate mafanikio unatakiwa kufanya nini, vipi unaweza kuviepuka. Kuna zile syllabus za kwamba huyu mfupi siwezi kufanya naye kazi, mtu mfupi kama huyu tunaweza kuziondoa kwenye biashara, ni vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo tuna mashirika kadhaa ambayo tumepeleka proposal tayari ya kuomba kupata hizo life skills, watuambie watatuandalia lini na wapi, alafu baada ya hapo ndo tunafanya organization ya DJs wote wakusanyike sehemu moja ili wapate hizo life skills pamoja na skills za kibiashara, yani business skills, ili tuweze kuenda mbele zaidi. Lakini 2025 tunataka kujikita zaidi kwenye live performance ambazo tutakuwa tukizifanya kwenye mikoa mbalimbali. Na pia tunataka kujikita pia kwenye matangazo ya makampuni makubwa makubwa ambayo pia tumeshaanza kufanya harakati hizo zote ili kuwaweka sehemu moja DJs wote. Nini kitakachokufanya DJs uweze kupata hii pia niiseme hapa Kiswahili TV, najua ma DJs wengi wanaifuatilia na watu wengine mbalimbali. Nini kitakufanya we kama DJ upate endorsement kubwa? Lazima usajiliwe. Kwa sababu unapoenda kwenye kampuni kubwa, kampuni kubwa inakuuliza wewe umesajiliwa wapi? Unatambulika wapi? Hakuna kampuni kubwa ambayo inaweza kukupatia kazi kubwa ikiwa hutambuliki serikalini. Sasa tuna fursa ya kusajiliwa na serikali pale bodi ya filamu. Tafuta DJ Six Finger yuko wapi? Chap kwa haraka unapata kitambulisho chako bodi ya filamu. Nenda kwenye kampuni yoyote kaombe kazi, kaombe endorsement, kaombe ubalozi. Baada ya hapo Utapata kile unachokitaka, kwa sababu wao wataangalia kitambulisho chako, umesajiliwa kweli na serikali na itakuwa good. Yeah, iko hivyo. Hicho ndo kitu ambacho tunajikita nacho zaidi.
Nje ya tasnia yenu ya kutafsiri movie katika lugha ya Kiswahili, Six Fingers anajihusisha na shughuli gani nyingine?
Kwanza mimi ni full package. Yaani ukisikia msanii ambaye ni full package ni mimi. Before hii Arusha, kwa wasanii wa kuigiza hapa Arusha, kama ulianza siku nyingi lazima utakuwa unajua DJ Six Finger ni nani kwenye industry ya filamu hapa Arusha. Mimi ni mojawapo kati ya watu ambao walikuwa na magrupu makubwa ya sanaa hapa Arusha. Ni mojawapo kati ya walimu ambao wamepita kwenye vikundi vingi kuwafundisha watu namna ya kuigiza. Ni mojawapo kati ya wanaharakati wakubwa ambao pia tulisogeza tasnia ya filamu hapa Arusha kwa ukubwa sana tu. Kwa hiyo nje ya kutafsiri, mimi ni msanii wa kuigiza na ni mwalimu wa masuala ya filamu nje ya upande huo mwingine. Lakini pia sasa hivi nina tamthilia ambayo naiandaa, inaitwa Safari ya Masai. Tayari kuna promo zake zitaanza kuruka soon. Nafikiri Kiswahili TV wanaweza wakawa wa kwanza kuirusha ile promo ama ile trailer ya Safari ya Masai. Sababu pia ile Safari ya Masai ni kitu kinachowakilisha Arusha. Kwa hiyo Kiswahili TV ni nembo ya Arusha. Kwa nini isiwe ya kwanza kufanya kitu kama hicho? So ni vitu ambavyo ninafikiri kwamba vinaweza kufanyika. Kwa hiyo nje ya kutafsiri, mimi ninafanya filamu.
Okay.
Yeah.
Unasikiliza mziki?
Sana tu.
Pia unaimba?
Kidogo, kwa sababu unajua hivi ni vitu ambavyo nilikuwa nafanya zamani kipindi kile naimba, nilikuwa nafanya hip hop sana zamani, baadaye nikawa naimba imba pia, niliandika nyingi nyingi tu, lakini nikawa naziacha njiani.
Okay.
Kwa hiyo ni muumini mzuri sana wa muziki.
Okay.
Na kwa kipindi cha zamani Watengwa walikuwa watu wangu wa karibu sana kwenye muziki, kwa sababu nilikuwa napenda sana nyimbo za Watengwa kwa ujumla.
Okay.
Nakumbuka nilishai kuwa na faili la nyimbo kama 600 hivi za Watengwa.
Okay.
Watu wakawa wananishangaa sana, huyu jamaa haya manyimbo haya anayasikilizaje? Yaani ni hip hop kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo nishawahi kukariri mistari mistari kama ya brother mkubwa wa Watengwa, nani yule Chindo Man, mbivu unazokula zinatokana na uvumilivu, usikivu, utulivu, kuweka kando vivu. Maisha ni kama movie, kwa hiyo cheza kama Sterling, kwa manao hata kama mvuvi utakamata shilling. Nafikiri watu wanaojua hiyo nyimbo watajua nyimbo gani. Yeah, kwa hiyo mimi kwenye muziki ni muumini mzuri wa muziki. Yeah.
By the way, mziki wa Arusha inasifika zaidi kwenye maadhi ya mziki wa hip hop, na umetuambia pia back days na wewe pia ulifanyaga.
Yeah.
Unaongeleaje mziki wa Arusha kwa sasa unakoelekea?
Unajua Arusha ya sasa hivi imebadilika sana, tofauti na Arusha ya zamani. Arusha ya sasa hivi inauza paka supu ya pweza. Ni tofauti. Zamani ukikuta mtu anakunywa juisi ya mua Arusha, unaweza ukampiga makofi. Unaona eh? Lakini sasa hivi hadi supu ya pweza iko wapi? Arusha. Kwa hiyo Arusha imebadilika. Ndio maana kuna wasanii kibao wako wa kuimba tofauti na hip hop. Umeona eh? Ndio maana kuna mimi kwanza nataka niseme kitu hapa Kiswahili TV, watu waelewe sanaa ni nini. Unajua unapokuwa msanii lazima uwe na ubunifu ambao watu wengine hawawezi kuwa nao. Nishai kusikia mtu mmoja akiwaponda wale wadudu, na yeye ni wa hapa hapa Arusha. Nilijisikia vibaya sana.
Jamaa mmoja anajiita Masai Nyeupe.
Nilijisikia vibaya. Lakini nataka nimwambie sanaa, unaposema sanaa ni nini? Leo nikimuuliza hata yeye anaweza asiniambie. Kiufundi ni nini sanaa? Sanaa ni umbo lililotengenezwa kiustadi, kiufundi, linalosababisha ama linalopeleka ujumbe kwenye hadhira iliyokusudiwa. Ukiwaangalia wadudu, kuna ujumbe wanapeleka mara nyingi sana kwenye hadhira iliyokusudiwa. Hadhira imekusudiwa ni ipi? Kwanza ni kutofautisha sehemu waliopo na sehemu zingine. Ukiwaona tu wadudu unajua wametoka Arusha. Kwa hiyo hiyo ni nembo ambayo inakufanya kwanza wewe ujue kwamba okay, kumbe nikiwa Arusha kuna kitu kinaweza kufanyika kama hiki. Umeelewa? Alafu pia wale ni wabunifu, wana vitu vingine wanafanya huwezi kutegemea. Mfano kwenye suala la mkuu wa mkoa, unaona kitu walifanya. Ule ni ubunifu ambao ingefanyika Ulaya ile brother, dunia nzima ingepasuka.
Unaongelea ile Range Rover ile.
Yeah.
Mfano ile, unaona ile Range Rover ambayo ubunifu waliofanya wadudu, ile Range Rover kwenye ile Range Rover Tour ambayo ilifanyika hapa Arusha, au Range Rover Festival iliyofanyika hapa Arusha, nikwambie tu ingefanyika Ulaya ile sasa hivi ingekuwa hadithi nyingine. Yaani wale jamaa tungeona mabango yao yanabandikwa kila sehemu Ulaya kwa ubunifu ambao wamefanyaje, waliufanya. Ni ubunifu wa kitofauti na wa kipekee. Hakuna mtu alitegemea kama kitatokea kitu cha aina ile. Kwanza ni heshima kubwa kwa kile ambacho walikifanya, ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo sometime inabidi tuweke heshima kwenye ubunifu za watu. Mtu anachokibuni ambacho wewe huwezi kukibuni au mtu mwingine hajawahi kukibuni, lazima umpe nini? Heshima kubwa sana. Vile vitu wanavyovifanya ni vitu ambavyo vipo pia kwenye jamii, sio kwamba vitu havipo hivyo, vipo. Umeona eh? Mimi nakumbuka hapa Unga Limited miaka ya nyuma washawahi kutengenezaga helikopta. Miaka hiyo hakuna mtu anaweza akaelewa hii. Daraja mbili hapo ikawa inasukumwa ili ifanyaje? Ipae. Lakini ni vijana tu waliofanya ubunifu. Kwa hiyo ninavyokuambia Arusha ni sehemu ya nini? Ya ubunifu mkubwa. Kwa hiyo mojawapo kati ya ubunifu ni kile ambacho walikifanya wadudu. Na naamini wana vitu vikubwa kuliko vile. Kuna watu wakiwaangalia wadudu wanasema hawa ni kama hawana akili, si ndio? Lakini kile walichokifanya yeye mwenye akili na degree hawezi kukifanya. Maana yake ni kwamba wale sio watu wa kawaida. Kama mtu wa Arusha alipaswa aanze kujivunia, kwanza kuwapa moyo. Mbili, akae nao awashauri waongeze nini kwa anapoona yeye. Binafsi mimi wananifurahisha sana. Yaani mimi ni fansi wao. Kwa sababu hapa Arusha ukiongelea malegendary wa filamu hapa Arusha, na mimi ni mmoja wapo. Unaona, unaona hao wote unaowasikia wote ambao wako hapa Arusha ni watu ambao ukiwaambia DJ6 ni nani kwenye upande wa filamu watakwambia kwamba huyu jamaa ni nani. Matamasha makubwa ya vikundi vya sanaa yaliyofanyika miaka ya nyuma yote, hakuna hata moja ambayo sijashinda. Sijui kama unanielewa eh? Yote nilikuwa nashinda. Yaani nikifikisha kikundi changu hata kama hawajajiandaa, nikifikisha nashinda. Vikundi vikubwa vya sanaa vyote nimepita vya hapa Arusha ambavyo vinafahamika, sijui Memoirs ya Gesta, sijui nani, vyote Wazo, zote hizo ndo vilikuwa vikundi. Na natamani kuona wasanii wapya waliopo Arusha sasa hivi wafanye vitu vikubwa zaidi, kwa sababu sasa hivi mfumo umebadilika, sio mambo ya vikundi vikundi, sijui kushindana nini. Sasa hivi mfumo, tengeneza tamthilia, weka YouTube au weka sehemu yoyote iende. Natamani kuona hivyo sana vitu wakivifanya. Lakini pia nikukumbushe kitu kimoja kwa Arusha, bwana Kiswahili TV pamoja na Watanzania. Watu wanajua content creator wa mitandao ya kijamii wa kwanza anatoka wapi? Watu waliokuwa wanatengeneza content za mitandaoni kuziposti kwenye Instagram wanatoka Arusha. Walofungua akili za watu wengine wote. Mpaka leo tunaona kuna comedian wanapiga hela sana kwenye mitandao, si ndio?
Kina nani hao?
Si Katarina na HD. Katarina na HD ndo watu wa kwanza. Kama kuna mtu anapinga alete evidence ya mtu wa kwanza. Lakini tunaongelea hapa 2010. Huko 2010 wao ndo walikuwa wanatengeneza clip ndogo na kuziposti kwenye mitandao ya Facebook na Instagram. Kabla sasa unaona mitandao imeongezeka, sijui kuna TikTok huko watu wanaweka, watu sasa hivi wamejiongeza YouTube wanaweka, lakini content creators wa kwanza ni Katarina na HD. Na nakumbuka walipata umaarufu mkubwa sana. Walitoka hapa kwenye mji wa vipaji. Mimi kuna kitu kimoja nataka nikwambie Kiswahili TV. Na hichi mimi najua hii mkuu wa mkoa wa Arusha anafuatilia Kiswahili TV. Na hii aiweke akilini. Kabla ya mwezi wa pili mimi nitaleta proposal kwa mkuu wa mkoa. Na iweka wazi, ikitokea mtu ameifanya kabla ya mimi au ameifanya kulingana na mawazo haya yanayosikika leo. Nitaleta proposal ambayo nataka Arusha itengenezwe sehemu ya kukutana vijana wenye talent. Sehemu ambayo akija mtu ana shida na vijana hawezi kuanza kuzunguka mtaani kutafuta nani? Vijana. Atatoka hapa ataenda katika sehemu ya vijana atawakuta. Jioni Hao vijana wanaweza kufanya vitu vyote vinavyotakiwa kufanyika vya kisanaa. Kama ni sehemu ya mpira watacheza, sehemu labda ya volleyball watacheza, kama ni sehemu sijui ya netball watacheza, kama ni sehemu ya kucheza draft tu kawaida watacheza, sehemu hata ya kuongelea mambo ya siasa itakuwepo. Umenielewa mpaka hapo? Lakini ni sehemu ambayo inaweza kuchanganua akili za vijana. Unaona hata hao vijana ambao wanasemekana sasa hivi sijui wezi, sijui wanafanya nini, wanaweza kupata sehemu ambayo wanaweza kupata mawazo ya kuondokana na kile wanachokifanya. Sehemu ya ngoma za asili, wako wataalamu wa ngoma za asili kibao hapa Arusha. Umeelewa? Wakija hata wageni wazungu wanataka kuona vijana wakiwa wenye talent, wanaweza kupelekwa sehemu ambayo vijana wanapatikana. Sio kama unanielewa? Wanaweza kupelekwa sehemu ambayo vijana wa ngoma za asili wapo, vijana wa sarakasi wapo, vijana ambao wanacheza mpira wapo, vijana wa kuigiza wa filamu wapo. Na hiyo sehemu tunaweza kutengeneza kama ukumbi ambao pia unaweza kuonyesha sinema, theater zile sinema ambazo watu wanaweza wakaja wakaangalia. Kuna wasanii wamefanya filamu, sasa tunataka tukaiangalie. Sehemu ambayo watu wanaweza wakajifunza masuala ya ndege, wanyama na nini. Hata wageni wakija wakaweka screen kuwaonyesha, bwana huu mti unaitwa Euphorbia trucali. Mtu hao Euphorbia trucali ni nini? Bwana huu unafanya hivi ni mnyaa ukiukata. Unaelewa mpaka hapo eh? Ni sehemu ambayo vijana wakikutana wanafanya hip hop, wanaonyeshwa hip hop ni nini. Tuna watu ambao ni talented zaidi kwenye mji wetu wa Arusha kuhusu hip hop. Kwa sababu watu wengine hawajui hip hop ni nini. Watu wanaweza kufundishwa hip hop ni nini. Wako kina JCB, wako na wengine kibao. Lakini pia sehemu ambayo walikuwa wanafanya hata rap cartoon toka zamani ni Arusha. Lakini hivyo vitu vyote vinafanyaje? Vinapotea. Kwa nini vinapotea? Kwa sababu hakuna sehemu maalum ambapo ukienda utavikuta. Na mimi ninavyokuambia mtaani kuna vijana wana vipaji kuliko maelezo. Mimi najua wewe unatembea unakutana nao. Kwa hiyo tuna proposal maalum ambayo nitaipeleka. Namna nitakavyoiandaa najua watanielewa. Iko hivyo. Yeah.
Okay, tukiwa tunamaliza maliza kabisa sasa, ningependa unitajie tu list ya ma DJ wako wale wakali ambao waga unawakubali pia uko nao kwenye industry.
Okay. Sasa mimi katika ma DJ wakali ninawakubali. Kwanza nawakubali ma DJ wote. Yaani DJs wote wanaotafsiri filamu nawakubali. Niseme sababu ya kwanza ya kubali DJs wote. Sababu ya kwanza ni hakuna kitu kigumu kama kuongea peke yako. Yaani mtu anayelia ni wewe, mtu anayechekesha ni wewe, mtu anayesikitisha ni wewe, kila kitu ni wewe. Ni kazi ngumu sana. Alafu mtu mwingine akaenda kukielewa hicho kitu. Hiyo ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo mimi binafsi nawakubali ma DJs wote na nawakubali sana wote.
Okay.
Yeah.
Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki zako wote ambao wameenjoy exclusive ya Six Fingers akiwa Kiswahili TV, una lipi la kuwaambia?
Yes, mimi neno langu la mwisho kabisa ni kwanza niwaombe mashabiki zetu waendelee kutusapoti kama wanavyotusapoti kwa Tanzania nzima, lakini pia waendelee kusapoti Kiswahili TV. Kwa nini nataka waisapoti Kiswahili TV zaidi? Kwa sababu Arusha ina vitu vingi sana vya muhimu ambavyo watu wengi wanapaswa kuviona na kujifunza. Kwa hiyo ukifuatilia Kiswahili TV maana yake umetaka kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo wewe kama ni shabiki yangu, basi nifuatilie mimi, wafuatilie ma DJs wote, fuatilia Kiswahili TV, utakuwa umetisha sana. Yep.
Ulituambia zamani ulikuwa unachana, tuage basi hata kwa michano kidogo.
Yeah.
Hiyo nishikie kwenye mkono kabisa hii.
Kwa hiyo kwa sababu zamani nilikuwa nachana, nataka nichane mbele ya JCB ili ajue kwamba nilikuwa nachana zamani. Yeah. Wananiita Six Finger K Ali Baijani, ni akili yangu inaongea, mimi situmii majani, na kama uamini muulize producer Majani, kijana mdogo na kuja juu ndani ya fani na kamua kama mbuzi wanavyokula majani. Yo zigizigirifu yo napiga kung fu, weka mbali gujuru nitawavunja tu miguu ya heyo heyo heyo, sihitaji mboyoyo, mimi naruka koleyo kama somo Matayo, Funuo wa Zakayo, Marko na Zebedayo, nina mgumu moyo nitazifanya nyoyo, bongo anaigiza flavor na wakimbiza check na waumiza mafake mayaiviza, wana hangover, wana hang hang, yeah.